Napenda kuchukua fursa hii kukualika ndugu yangu Mtanzania kuweza kufika katika banda la TTCL Corporation katika maonyesho haya ya Sabasaba. Banda letu ni namba 65. Ukifika kwenye banda hili la TTCL Corporation katika viwanja hivi vya Sabasaba utaweza kujionea ni namna gani mapinduzi makubwa ya kiteknolojia ya TTCL imeyafanya. Sasa karibu ni kuonyeshe mambo makubwa ambayo ukifika katika banda hili la TTCL utaweza kujionea. Hii ni teknolojia inaitwa hologram technology ambayo pia TTCL tunaiwezesha, iko powered au inawezeshwa na TTCL, na teknolojia hii ni teknolojia ambayo inasababisha mtu kuweza kumuona katika muonekano wake kama vile yuko katika eneo husika wakati yuko mbali. Wazungu wanasema wanamuona katika 3D. Kwa hiyo unamuona kabisa mtu kabisa kama yuko hapo, lakini kimsingi anakuwa yuko mbali, ila ameletwa au amefikishwa hapo ulipo na teknolojia ambayo inaitwa hologram. Ili teknolojia hii iweze kufanya kazi lazima uwe na internet yenye kasi kubwa, lakini internet hiyo iwe stable au internet ambayo ina uwezo wa kukaa kwenye kasi hiyo kwa muda mrefu. Kwa sisi TTCL hii tunaonyesha na tunadhihirisha kwamba tunatoa internet yenye kasi, internet yenye fiber, na ndio maana teknolojia hii ya hologram inakuwa na uwezo wa kufanya kazi. Kwa hiyo hapa nitaenda kuhojiana na mwenzangu ambaye yeye hayuko hapa, yuko mbali, lakini kupitia teknolojia hii ya hologram anakuwa na uwezo wa kunisikia, lakini pia atakuja hapa na tutaongea naye kama vile tuko sehemu moja. Farida, tafadhali naomba tukuone hapa. Yes, habari za huko ulipo, naomba uambie watu uko wapi.
Nakuona kusikia vizuri kabisa.
Hebu niambie hii teknolojia inakwendaje? Maanake mimi mshanitoa ushamba.
Hii teknolojia inaitwa hologram, na kwa sasa mimi niko Posta makao makuu, lakini kwa kuwezesha na internet ya TTCL tunaweza tukaonana na tukawasiliana vizuri kabisa.
Nashukuru sana Mkurugenzi mkuu, nakushukuru sana.
Asante sana, nashukuru kabisa kwa kuja.
Kwa hiyo tutarajie mapinduzi kama haya.
Tutarajie mapinduzi ambayo yanawezeshwa na internet yenye kasi kuliko kutoka kwa mtu yoyote hapa nchini kwetu, na tutaendelea kuboresha zaidi huduma zetu za internet. Na kama ambavyo unafahamu, banda letu la TTCL linabeba dhima nzima ya uchumi wa kidijiti Tanzania. Sisi ndio ambao tumekuwepo kwa zaidi ya miaka 100 na tutaendelea kuwepo katika miaka 100 mingine na zaidi kuhakikisha kwamba tunaibeba Tanzania ya Fourth Industrial Revolution.
Na hii ni huduma yetu ya video conference ambayo huduma hii inawezesha watu kuweza kufanya kikao wakiwa sehemu mbalimbali. Inakuwa na uwezo wa kutuma picha na sauti yenye ubora kutoka katika umbali wowote ule. Kwa hiyo hii inarahisisha watu kuweza kufanya vikao bila kutakiwa kusafiri mtu mmoja kutoka eneo lingine kwenda eneo lingine. Lakini kitu kingine ambacho ni cha tofauti kabisa katika huduma yetu hii ya video conference ni kwamba unaona picha katika ule ubora wake, mnasikilizana vizuri kabisa, na lakini cha ziada zaidi ni kwamba vikao hivi vinakuwa ni vikao vya private au vikao siri, kwa sababu huduma hii sisi hatuitumii kupitia huduma za internet, lakini inapita kwenye huduma nyingine ambayo inaitwa MPLS VPN, ambayo inahakikisha kwamba kile kikao unachokifanya na upande wa pili basi kinakuwa ni kikao ambacho ni cha siri na siri inabaki kwenye kikao. Kwa hiyo ndugu yangu pale ambaye yuko hapa, yeye yuko upande wa Dodoma, yuko katika mkoa wa Dodoma na hapa sisi tuko Dar es Salaam, lakini unaweza kuona kabisa naweza nikaongea naye na tukasikilizana na tukaweza kufanya kama ilikuwa ni kikao, basi tukaweza kujadiliana mpaka tukaweza kukamilisha kile ambacho tunakiongea. Habari yako Grace Bitambala?
Salama kabisa, habari za Dar es Salaam.
Habari za Dar es Salaam ni nzuri. Sijui unasemaje kuhusiana na huduma za TTCL na ni nini ambacho unaweza kutuambia, ungeweza kuambia Watanzania kuhusiana na huduma ya video conference ambayo TTCL inaitoa.
Kwanza kabisa napenda kuambia Watanzania kwamba huduma ya video conference tumeileta maalum kwa ajili ya kupunguza gharama za mikutano. Wana uwezo wa kufanya mikutano popote walipo, sehemu mbalimbali tofauti, ambayo inasaidia kupunguza gharama za uendeshaji wa vikao. Hata muda na yenyewe utatumika muda mwafaka. Hii ndio huduma ya video conference ambayo tumewaletea Watanzania waweze kuitumia hasa katika mataasisi, katika serikali, wizara na makampuni ya watu binafsi.
Asante sana Bitambala kwa maelezo yako mazuri. Na hapa tunaonyesha nguvu ya internet ya TTCL. Picha hizi zinaonyesha mlima Kilimanjaro Na Mlima Kilimanjaro, TTCL shirika la mawasiliano tumepeleka huduma za internet mpaka kwenye kilele cha Mlima Kilimanjaro, na hizi ni sehemu mbalimbali ambazo ukifika katika Mlima Kilimanjaro, wakati unapandisha Mlima Kilimanjaro, utakuwa na uwezo wa kufurahia huduma ya kasi ya internet kutoka TTCL. Na udhihirisho wa hizi picha, hizi ni live cameras au ni kamera ambazo zinaonyesha picha wakati huu jinsi hali ilivyo kwenye zile site ambazo tumeweka internet kule Kilimanjaro. Isingewezekana kuweza kuona hizi live cameras kutoka Mlima